Hapa station kwanza nifurahi sana leo kuja kwenye kijiwe hiki. Sijawahi kufika hapa kwenye kijiwe. Haya, lakini chopendezewa namuona Dosa, namuona Nasolo na Shekhe Juma hapa. Jana viongozi wake wakati wanapigwa kule walikuwa jukwani, alafu nasemaga ile kobwina umoto midevu yokwaka. Walikuwa wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Kwa hiyo nilivyomuona nikakumbuka jana wakati wanasikitika. Na Mzalamu kasema kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae. Kifo unoga mwana mdodo mkulu katolakae. Kifo kinampendeza mdogo, akifa mkubwa mji unasambaratika. Au hamjui? Mwenye mji wake akifa mji si unasambaratika? Akifa mdogo si watu kawaida tu wanananiu basi. Au sio? Kianga cha mwanamkulu. Malizia sasa wewe. Jana wamebondwa. Kubondwa kwa jana sio kwamba wana timu nzuri. Jana kilichofanyika jana, msemaji wangu hapa, msemaji wa kafu hajajua kilichotokea nyuma kile cha balkoni. Jana wakasema kwenye ile kamera iliyowekwa tepu, baadhi ya viongozi wenye mpira wao wakakaa sehemu wana monitor kuhakikisha ile isiwekwe tepu na pale wanafanya nini. Sasa kuna mtu alokaa naye mmoja alikuwa mwenzao akapenyeza, bwana mnamonitiwa huku. Kwa hiyo wale wakaona kwa hiyo leo tusifanye. Ndio kilichotokea jana. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunachosema ubaya ubwela sasa hivi wana Simba wote, ubaya ubwela sio neno. Dua yako, kila kitu chako kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo. Wakati tunacheza Kigoma, mpira umeisha. Mpira umeisha, wachezaji walilala chini. Wote wanalia wa timu pinzani. Tukajiuliza kwa nini wamelala chini. Lakini wakati wanapelekwa kwenye magari walibebwa makwapani, wanalia wanapandishwa kwenye magari. Kwa hiyo tujue wana Simba tuna vita, na vita hii tunayotakiwa kuimaliza ni sisi wana Simba. Wewe mwana Simba, usimsubirie kiongozi akusogelee. Mshawishi mwenzako ufanye kila unachofanya kuhakikisha unamsaidia Simba. Maana hiyo ndo fursa yako. Lakini niwaambie wakazi wote wa mikoani, tarehe 27 tukutane Lupaso.
Anakuja Kisugu kwanza. Kisugu anakuja kutia neno alafu nakuja
KISUGU njoo. Tumalizie na wenyeji sasa.
Kisugu mzee wa dua.
Bwela.
Baya. Mbona mjachangamka? Unajua nataka niseme kitu kimoja. Wazee wenzangu miaka 80 hapa watanielewa. Kuna watu walikuwa wanaamini ukisikia msiba kwa jirani unaweza kujua kwako usifike. Kumbe shida muda na wakati. Sasa kuna watu walijisahau. Mimi juzi niliwahi kufanya interview pale na jamaa nikawa nasema, ukimwona mkwezi anapenda kwenda kuchuma nazi juu, basi wewe msubiri chini, mwisho wa siku atafanyaje? Atashuka. Atashuka tu. Atashuka tu. Lakini seme moja tu, kwa sababu msemaji hapa ameshamaliza yote, ameshaweka sawa. Mimi nataka niwaambie tu wana Simba, hii ni vita. Na mara nyingi napenda kuizungumza vita na maana. Hawa wenzetu tulikuwa tumewapa space kubwa. Sasa mizani tumeingia kufanya kupambana kwenye vita, basi tupambane vita ya kweli. Tusipambane vita ya kusema, tupambane kwenye vita ya nini? Ya vitendo. Moja ya vita ya vitendo kuhakikisha kila mechi yao, kama alivyosema msemaji, wakiruka tunaruka nao. Inawezekana. Na mimi msemaji hapa amesema, niliwahi kusema, na mimi naendelea kuombea dua Mwenyezi Mungu awajalie waje KMC. Tukutane wapi?
KMC.
Pale KMC. Mara kwanza nilisema kuna masiala kuja mazoezi wameondoka na majeruhi 6. Wallahi na hapa mbele ya kamera wakija sasa hivi majeruhi zaidi ya 16 waje.
Mvua.
Waje. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kuongea mengi, msemaji hapa amesema. Lakini kimsingi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Wao wenyewe walimuomba Mwenyezi Mungu wakasema binadamu ametushinda, tunahitaji malaika. Basi inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kushusha malaika, aendelee kupigika. Asante.
Simba, Simba, ubaya, ubaya.
Kaa basi.
Nimepewa nafasi hii kwa sababu ya msemaji mwanzo kabisa pale alivyokuwa anatiririka. Kama mnakumbuka, alitoa mfano kwangu mimi kwa wachezaji kwamba umri wangu tena haustahili kucheza mpira football. Sasa bahati sio mbaya, nimepewa nafasi ya kutoa shukurani pamoja na dua kwa wenzetu waliokuja, msemaji wetu pamoja na kina Bwana Chiko na kina Bwana Labi, tunawashukuru sana. Hapa station tuna deni bwana, deni ambalo tunalo hapa station, sisi tuna kituo ambacho tumetembelea kule Chanika, watoto wa kule asilimia 95.559 ni Simba Sports Club. Tulishaombwa mipira tumepeleka, tumekwenda tumetembelea, tumekula nao chakula cha pamoja, lakini bado wamesema wanahitaji. Bahati sio mbaya, hapa tuna umoja wa station. Tukienda kule tunakwenda kama wote Simba na Yanga. Wamesema wanataka msemaji wa Simba na msemaji wa Yanga waende kule wawaone, wazungumze nao. Sasa wewe bwana, nakupa jukumu hili kwa sababu asilimia 95.559 nimekwambia ni watoto wa Simba Sports Club. Tunaweza kupata wachezaji pale na tunaweza kupata mashabiki wazuri pale. Kwa hiyo hilo jukumu nakupa. Sasa lililobaki ni kutoa dua hapa, tuombe dua, tushukuru kwa sababu hali ya hewa nayo inazidi kutuharibikia. Kwa niaba ya mwenyekiti nasema tusome, tusisome kwa sababu tuko dini tofauti, isipokuwa tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ili alilotupa.
Mchungaji yule pale.
Mchungaji tunaye basi James, anza huko, neno moja tu, sio tena unatiririka kama upo kanisani.
James huyo. Sasa unamtisha tena.
Ubwela.
Mchungaji mwenyewe Simba.
Sali.
Tabora hiyo.
Hiyo sio asali.
Ngoma imeandikwa Tabora sasa.
Tabora.
Gida.
Gamondi, Master Gamondi,
Hiyo ngoma kutoka Tabora hiyo.
Sasa Tabora uchukue nyumba ndogo kama hiyo.
wananchi wakimuita hivyo.
Nimekuja nayo mimi. Kaja nayo bwana hapa.
Anise Makian,
Uso umetoka kwenye mechi juzi huko? Kwenye mechi huko.
Ukiulizwa inafungwaje, inafungwa namna hii.
KISUGU mbona unaniangalia mimi? KISUGU ananiangalia mimi. Analamba asali huyo ananiangalia mimi.
Eh? Anapenda vitamu eh? Tawatokea puani. Wanafungwaje?
Bwana kazi mnayo mwaka huu.
Wanafungwaje?
Hatari sana.
Niwaambie tu kwamba tabu ndio kwanza imeanza. Tabu ndio kwanza, ndugu zangu wa Yanga, tabu ndio kwanza imeanza.
Nyumbani, karibu sana katika burudani na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Uwanja ni Azam Complex Chamazi.
DJ subiri kidogo.
Mchezo ni kati ya Yanga na Tabora United ambapo Ali